Asifiwe. Kuna mambo niliyapiga marufuku, labda ndugu hakuweko. Nilikuwa nimepiga marufuku wangapi wanamkaribisha mnenaji, labda ndugu hauko umesikiza. Ni wangapi wako tayari Mungu anene na roho zao? Kweli kukaa hapa mbele ni pazuri sana. Nimeketi nikaangalia, ikanikumbusha tu kitu. Kuna kwaya moja Kisumu pale inaitwa King's Watch. Nilipokuwa nikiangalia kanda, nilipokuwa naelekea kumaliza ile kanda, nikaangalia nyimbo ya mwisho, wimbo wa mwisho umeandikwa King Melodies Kids ama Children's Choir. Yaani watoto wa waimbaji wakarudia wimbo ule wa kwanza. Nilifurahi sana. Rafiki yangu njoo, njoo wewe. Ai, simama tu karibu hapa hapa basi, simama hapa. Huyu ni rafiki yangu J. J J. Ako wapi J? Ai, ametoka tena. Kuja hapa. Kwaya, munisikilize, muangalie kwaya pale. Mtakapokuwa mnaimba, siku nyingine mkirekodi hiyo wimbo ambao mmeimba saa hizi, Dedan, huyu atachukua nafasi yako. Kama hujaona, wacha nikutaarifu. Ameimba hiyo maneno yote uliyaimba yote. Huyu naye nimeangalia wengine wameimba, lakini kuna wale waliimba wakanyamaza njiani. Huyu ameimba hizo stanza zote na chorus. Asanteni, mbarikiwe. So watoto mnaona wanaimba vizuri. Nimefuata sijui huyu alishikilia wapi na sijaona akija kwa kwaya, lakini nimeona ameimba zote. Mbarikiwe watoto. Kabla ya hadithi ya watoto, nataka kufanya mambo mawili tu, mambo mawili tu. Jambo la kwanza, wanafunzi wote kuanzia shule ya chekechea mpaka vyuo vikuu, shule ya chekechea mpaka vyuo vikuu, wanafunzi wote, wanafunzi wote simama. Nimebeba tu dakika nusu, sirudi. Na kama umechelewa kuamka itakuwa pole kwako. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, utukuzwe, uhimidiwe milele na milele, kwa sababu Baba, tangia tulipokuanza uwalinde watoto hawa walipokwenda shuleni, umewaleta tena salama. Tunajua ya kwamba dunia ni mbaya. Uwalinde Baba kwa mkono wako ulionyoshwa. Agiza malaika sasa, kuanzia leo hata watakaporudi tena shuleni, uwalinde, uwahifadhi na utupe wazazi hekima ya kuwaongoza. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tukae. Jambo la pili, swali kwa wamama. Viatu hivi vya rubbers, zinaitwa rubbers, I think the cheapest. Sitaki ya plastic. Za rubbers ni shilingi ngapi? 300. Tuweke 400. Mama mmoja, sitaki wa baba. Baba tulia, hiyo si yenu. Wa mama, nataka kununua kiatu cha mama mmoja shilingi 400 hapa, mama mmoja. Na kama huwezi wewe, sema natoa nusu, 200, mama mmoja. Lakini kwanza nataka yule ako willing kutoa hiyo 400 leo, si kesho. Kwa mkono juu. Mama, njoo tuombe. Njoo, njoo tuombe. Usinipe saa hizi, nitakueleza. Njoo tuombe. Haya, tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa upendo wa ajabu umemguza mama huyu kuhubiri kwa utoaji. Bariki yeye na mume wake na nyumba yake kwa jumla, uondoshe na magonjwa yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Unaona mama, kabla hujaketi, huyu mama, simama mama, kabla ya jioni ujue anavaa namba ngapi ya viatu, apate viatu sawa sawa. Haya, keti. Tunataka kuingia katika hadithi ya watoto, hadithi ya watoto.
Hadithi ya nani? Ya watoto. Sitaki muimbe wimbo, nataka sasa tuombe. Wewe umekuwa rafiki yangu, njoo unaomba. Njoo hapa, pande hapa ndio
Tuweze kufunga macho tuombe. Mungu Baba, umetuwezesha tumeweza kufika hapa salama. Wakati tunapokusikiliza stori yako, tuwezeshe tuweze kusikiliza salama. Wakati mhubiri atakapoanza kuhubiri, tuwezeshe tuweze kusikiliza na tuweze kusikiliza kwa makini. Na Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba kuamini, amen.
au barikiwe. Hadithi yetu ya leo inasema there is a man. Hebu semeni there is a man. Ah, sema vizuri. Ni wangapi kwao wako na anti mwenye anawapikia mama na baba wakienda kazini ama wako anti, mnakaa na anti na anawatengenezea chakula, ni wangapi? Aya, tuweke mikono juu. Wenye wamesema wako na anti, ni wangapi wanapenda anti? Na wale wengine hampendi anti. Sasa wacha niwaambie, wekeni mikono chini. Mnajua anti si anatusaidiaga nyumbani na mama hayuko, si ndio? Kwa hivyo ndio ukule, anti anakutengenezea chakula. Hata mama akifika jioni anakuta anti ametengeneza. Saa zingine anti anaamka mapema kabla ya mama, anatengeneza chakula. Kwa hivyo saa yote na masaa mengi mnakaa na anti. Kwa hivyo anti ni mtu mzuri. Sasa nataka tuongee juu ya anti mzuri, na nimesema hadithi yetu inaitwa nini? There is a. Sasa kulikuwa na anti mmoja, kabla hajakuwa anti, kabla hajakuwa nini, alikuwa na baba yake na mama yake, na walikuwa nakaa nchi fulani. Sema nchi fulani. Siku moja wakora, maaskari wakora wanatoka kama huko Uganda hivi, huko mbali mbali, wakora wakavamia kijiji chao. Wakavamia nini? Kijiji chao. Ni wangapi wanapenda wakora? Haya, sasa wakora walipovamia kwetu, niwaambie vile kwetu tunasema, wakati kuna hatari unaambia mguu, unaambia nini? Mguu, nimekula nini ambaye sijawahi kukupatia? Unaambia nini mguu? Nimekula nini sijawahi kukupa? Hebu nitoe hapa mbio, uniondoe hapa. Mguu naye inakubaliana na wewe, inakutoa mbio. Kama ni fence unaruka mpaka kuja kuambia ni wewe uliruka hapo, unasema ai, mimi sijaruka hapo, lakini unakata mbio ajabu. Sasa wale wanashikwa na wakora wanafanyiwa nini? Wanauawa. Sasa watu wote wakauawa, wenye walitoroka wakatoroka. Huyu msichana baba yake na mama yake wakauawa. Sasa huyu msichana akashikwa akiwa mdogo, akapelekwa na maadui mpaka nchi yao. Alipofika nchi yao, alipofika nchi ya kina adui, si ndio? Analia tu akifanya kazi, akaambiwa kuanzia wewe leo, wewe ndiye anti wa watoto, utakuwa ukiwapikia na kuwatengenezea chakula. Akasema sawa, kwa sababu nimepata mahali takaa na nitakula chakula sipigwi, nitakaa kwa hii nyumba. Sasa anti alipokuwa akitengeneza chakula, yule mtu wa hiyo nyumba, yule baba wa hiyo nyumba akaanza kugonjeka. Unajua kugonjeka namna gani? Alianza kupata vidonda. Sema vidonda. Ni wangapi wamewahi pata kidonda kwa mdomo ama kwa mapua wakati ameshikwa na homa? Inakuwa ni tamu. Tuseme umepata na vidonda hapa yote, mapua yote, macho yote, masikio yote, shingo yote, mwili yote. Imagine ikaanza kwenda hivyo, akaanza kuona amepata na vidonda mikono, akaanza kukaa hivi, akaanza kupata na vidonda miguu, akaanza kukaa hivi. Imagine sasa anatembeaje, unamuona? Anti akaenda akaambia mama wa hiyo nyumba, kwa nini baba fulani ni mgonjwa? Akaambia ameshikwa na vidonda na ameenda hospitali, madaktari wameambia hakuna dawa. Ukienda hospitali waambiwa hakuna dawa, utafurahi? Anti akamwambia hivi, Ninakuambia si siri. There is a man. Sema there is a man. Kuna mtu, yuko mtu, yuko nani? Mtu. Kule kwetu. Wapi? Kule kwetu mahali nilitoka, huyo mtu ukienda atapona kabisa. Atafanya nini? Unajua sasa hawakujua ni mtu gani huyo mtu, kwa sababu huyo baba, kwa sababu alikuwa anataka kupona, akaenda akaambia mfalme wake, nataka niende huko ile nchi mahali tulitoa huyu anti, mahali tulitoa huyu nani anti, tutaenda alafu nipewe dawa ya kupona. Akasafiri, alipofika pale akamepewa barua, akapelekea mfalme wa ile nchi, akaambia sisi ni wale wakora tulikujanga kuvamia nchi yenu, na kwa sababu mimi ni mgonjwa nimekuja uniponye. President akakasirika, akasema umeniona mimi ni daktari, akararua nguo hivi. Unataka kwa hivyo mmekuja kunipiga vita sasa, kuniita daktari eh? Ngoja. There is a man. There is yuko kuna mtu fulani aliposikia ambaye ni mtu wa Mungu akasikia ati kuna mtu ametoka nchi ya mbali. Niwaambie nchi ya mbali inaitwaje? Shamu. Sema Shamu. Na hapa mahali amekuja inaitwa Israeli. Sema Israeli. Yule mtu wa Mungu alikuwa ni nabii. Alikuwa ni nani? Nabii. Akasema mwambie huyo mtu aje. Mwambie afanye nini? Aje. Alafu alipokuja, yeye alikuwa kwa nyumba tu, alikuwa ameketi tu pale kwa nyumba. Akaambiwa yule mtu mgonjwa amekuja. Unajua kama ingekuwa watu wa makanisa ingine, angekuja amwambie kuja hapa, alafu amwambie haya simama, haya receive, alafu angu kusema hivyo. Yeye alikaa kwa nyumba akaambiwa mtu wa Mungu amekuja, akaambia teremka huko mtoni akaoge. Mmeshaona Voi River ikiwa na maji huko chini? Voi River inakuwa na maji mzuri kama ya tap, si ndio? Ati inakuwa na maji mzuri chafu, si ndio? Akaambia aoge kwa hiyo maji chafu, alafu akuwe msafi apone. Unajua alifanya nini? Tunajua vile anatembea. Yaani ati ni mtu wa Mungu, badala ya kuja aniombee, aniwekelee mkono receive nipone, ananiambia niende nioge. Kwani alifikiria kwetu hakuna maji ya shawa? Nimeenda kwetu, watu wake wakamwambia hapana, hapana haki bwana wangu, hapana, tafadhali kubali vile mtu wa Mungu amesema na utapona kabisa. Akasema sawa. Unajua mtu mgonjwa ameambiwa na daktari hakuna dawa, hata ukimwambia akule nyasi atapona. Unajua atakula. Akasema kama ni maji chafu, akaingia akaoga mara saba akapona. Huyo mtu ambaye alisaidiwa na anti, jina lake anaitwa Naaman. Anaitwa nani? Kama sio anti amwambia there is a man kule kwetu Israeli, angepona? Angepona, si ndio? Kwa hivyo anti alimsaidia alipomwambia yuko mtu kule kwetu, there is. Leo hii hatutaki kuongea juu ya anti tena, hatutaki kuongea juu ya Naaman, lakini leo hii tunataka tuongee juu ya there is a man, yuko mtu. Kwa hadithi hiyo Mungu aweze kutubariki. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu yuko mtu zaidi ya nabii Israeli. Tunapoenda kujua juu yake leo hii, utuongoze pamoja na watoto tuweze kujua there is a man, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu, amen. Neno la siku hii ya leo kama tulivyosema katika hadithi ya watoto ni yuko mtu. Danieli 5:11, Biblia inasema nini? Danieli ni 5:11. Msomaji karibia mezani uweze kutusomea Danieli 7, samahani, Danieli 5:11. Yupo mtu katika ufalme wako. Soma.
5:11.
11 Danieli
Ndiyo, inasema nini?
inasema hivi, 11:5 Danieli, yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake, na mfalme Nebukadreza baba yako, naam mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu.
Ndiyo. Ehe. Asante sana.
Amen.
Wakati Nebukadreza alichukua mateka wana wa Israeli kutoka Yuda, kutoka Yerusalemu, akawachukua mateka mpaka Babeli. Vijana wanne kwa majina Danieli, Azaria, Mishaeli na Anania wakawa ni miongoni mwa vijana na halaiki ya watu waliochukuliwa mpaka Babeli. Vijana hao walipofika pale wakapatiwa majina ya Kibabeli baada ya kusomeshwa ama ya kufuzu katika chuo kikuu cha Babeli. Baada ya kufuzu, vijana hawa wakapewa majina. Danieli akaitwa Belteshaza. Vijana wale wengine watatu, Azaria, Mishaeli na Anania, wakaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Vijana hawa wakawa wanatumika katika milki ya kifalme. Ikatokea kwamba vijana hawa baada ya mfalme Nebukadreza kuota ndoto, wakaenda wakafunga na kuomba. Danieli akafunuliwa ndoto hiyo, akatafsiria mfalme. Basi mfalme akamkuza Danieli, akampatia cheo kikuu cha waziri mkuu. Danieli naye akaomba mfalme. Vijana wale watatu Shadrach, Meshach na Abednego wakapatiwa mawizara, wakawa mawaziri katika Babeli. Kwa hivyo vijana hawa wakaishi katika milki ya taifa la Babeli. Ikatokea kwamba baada ya kufa kwake Nebukadreza, kijana wake Belshaza akachukua hatamu ya uongozi. Baada ya kuchukua hatamu ya uongozi, ujue ya kwamba bibi ya mke wake Nebukadreza alikuwa hajafa, bado alikuwa hai kama malkia. Kwa hivyo baada ya kijana Belshaza kuchukua uongozi, akaanza kufanya kinyume cha Mungu, asitambue hata Mungu ambaye baba yake Nebukadreza alikuwa amemwenzi. Ikatukia ya kwamba wakati wa kulewa kwake, wakati wa kuanza kuchukua vitu vya Mungu na kufanyia ulevi pamoja na makahaba, Mungu mwenyewe akaja bila kutumana, kwa kiganja cha mkono wake akaandika maneno katika ukuta karibu na kinara cha taa, akaandika mene mene tekeli ufarsi, yaani maneno ambayo yalipoandikwa hakuna aliyeweza kusoma. Waliposhindwa kusoma, mamake kijana mfalme ambaye ndiyo alikuwa malkia, mkewe Nebukadreza akaenda akaambia kijana wake, usiwe na shida ya kusoma maneno haya, there is a man, yuko mtu katika ufalme wako. Sijui kama unanipata hapo kwa hiyo picha. Yuko mtu katika ufalme wako. Huyo mtu katika Danieli 2 aya yake ya 10, hata naye Arioko alipokuwa akienda kuambia mfalme Nebukadreza, wakati alipokuwa akienda kuishi, alipokuwa akienda kumwambia ya kwamba watu wote wauawe, Arioko akatumwa na Nebukadreza. Wale watu walipokuja kujitetea, wanajimu, wachawi, wasihiri, walipokuja kujitetea mbele ya mfalme, wakasema mbele ya mfalme, there is no man. 2:10
Danieli 2:10 inanukuu hivi: Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme.
inasema nini? Ndiyo. Ndiyo. Asante sana.
Amina.
Wakasema hakuna nani mtu.
Ujue leo topic yetu ni there is a man, kuna mtu. Wale wasihiri wanajimu, wachawi na wasihiri wote wakasema hakuna mtu duniani. Danieli baada ya kwenda kuomba na wenzake, katika mstari wa 25 tunaambiwa nini?
25 inasema, ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri.
Ndiyo. Ehe. Asante sana.
Amina.
Arioko alipoenda kumwingiza Danieli aliyekuwa amepewa na Mungu utafsiri aupeleke kwa mfalme, alienda akamwambia mfalme, nimemwona mtu. By the way, topic ya leo hatuongei juu ya Danieli, tunaongea juu ya mtu. Danieli huyu huyu ukimwangalia vizuri, baada ya kuingizwa mbele ya mfalme Nebukadneza, alikataa, alisema mimi siyo mtu. I'm not the man. Mimi sio huyu mtu. Yuko mtu. Danieli akasema yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, so I am not the man. So yeye amekataa, yeye sio huyo mtu. Ijapokuwa mama ya mfalme anasema yuko mtu katika ufalme wako, Arioko anasema nimempata huyo mtu. Hey, labda hata wewe mama unasema mume wangu nimempata huyo mtu niliyekuwa ninamtafuta. Ngoja kidogo, sio yeye. Huenda kanisa tumepata, labda tunaongea juu ya mapasta wetu ama wazee wetu wa kanisa, tumesema tumempata huyo mtu. Labda wewe uko na girlfriend hapo unasema nimempata huyo mtu, ama uko na boyfriend unasema nimempata huyo mtu. Ngoja kidogo, tusafiri pamoja, tumwangalie mtu huyo ni nani, tutampata wapi? Tuangalie kitabu cha Wafalme wa Pili, tutasoma sura ya 6, utaandika kuanzia aya hiyo ya 8, utasoma mpaka aya ya 23, lakini sitaki tuende pole. Naongea juu ya mfalme wa Shami na mfalme wa Israeli walikuwa na vita baina yao, na walipokuwa na vita baina yao, mfalme wa Shamu akawa anakaa akipanga mikakati. Alipokuwa akipanga mikakati yake, anapopanga tu, anapofanya nini? Anapopanga tu kwamba tutavizia twende pale mnarani, alafu tuteremuke twende kwa kambi ya Israeli tuwapige. Mtu wa Mungu naye anaenda anamwambia mfalme wa Israeli, nendeni pale mnarani mungoje, watapanda na hii barabara, wakipanda muwavamie. Wale wamepanga mikakati vizuri sana, wanapoenda, wanapotaka kupanda mlima wateremkie wana wa Israeli, wanaanza kuvamiwa. Mfalme wa Israeli akakasirika. Samahani, mfalme wa Shamu akakasirika, akasema lazima hapa kuna msaliti kati yetu. Sasa twende pamoja, kitabu hicho cha Wafalme wa Pili sura ya 6 aya ya 11 ikasema nini?
Biblia Takatifu inasema, basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli?
Ndiyo. Ndiyo. Kitu cha kwanza, sikia points tu tukienda. Jambo la kwanza, wakati Mungu anaamka juu ya adui zako, adui zako watashangaa. Ninaongea na mtu kweli? Acha niongee hivi. Wakati Mungu anaingilia masuala yako, itaacha adui zako wakibabaika. Nadhani nimeongea na Alvin peke yake, labda hawajasikia hapa, acha niende kwa kwaya. Wakati Mungu anaingilia masuala yako, adui zako watatahayarika. Oh, wamenisikia hapo. Pengine umati niongee Kiingereza. When God intervenes in your situation, your enemies will be confused. Oh, watoto mmesikia hivyo? Wacha niseme sasa pale nyuma wasikie. Wakati Mungu anaingilia masuala yako, adui zako watashangaa. Oh, tuko pamoja sasa. Yaani Ya wana wa Israeli. Jambo la pili, mstari wa 12, walipoulizana ni mtaniambia ama hamtaniambia, ni nani aliye kati yenu anayetusaliti? Nani msaliti katikati yetu? Wakamjibu nini?
Mstari wa 12, Wafalme wa Pili ni 6.
12. Ndiyo.
Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno yanenayo katika chumba chako cha kulala.
Ehe. Ndiyo. Yaani wakati, point number 2, wakati adui zako wanang'eng'ana kujisumbua na masuala yao, kuna mmoja anajua ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati adui zako wanataabika, lazima kutatokea na mtu atakutetea katikati ya adui zako. Wana wa Israeli hawajaongea chochote, wanaulizana Washami peke yao ya kwamba ni nani. Mtu mmoja kwa Washami anajitokeza anasema, yuko mtu mmoja anaitwa Eliya, yuko mtu kule Israeli ambaye anasikia. Hapana. Yaani, hii ni mawazo yangu, kuna mtu ambaye hata mnapodiscuss mtu vitu na mke wako kwa bedroom. Wazee, wazazi, hamjambo? Wazazi, hamjambo? Kuna vitu mnapodiscuss na mke wako na mume wako kwa bedroom, kuna jamaa ambaye CCTV inamulika bedroom hivi, Mungu anamulika CCTV kwa bedroom hivi, anaiweka kwa screen ya nabii, kwa roho yake, kwa screen ya roho yake anaiona. Yaani kuna mtu ambaye anamulika na CCTV vitu unapanga hata kwa bedroom, alafu anaitangaza kwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Aha, naona sasa tunaanza kwenda pamoja. Yaani wakati mfalme wa Shami wamepanga kwa inaitwa hekalu? Hapana, kwa ikulu. Wanapanga kwa ikulu. Hata sasa ile asiri anaenda kupanga kwa bedroom. Si mnajiona kwa bedroom eh? Hiyo kitu mnapanga kwa bedroom, hata yeye anaona. Yuko mtu anayeona, na anapoona anaimulika, anaiweka kwa screen ya moyo wa nabii wa Mungu Elisha. Sasa nataka tuelewane hivi. Eliya amekaa kwa nyumba yake, hajui ya kwamba hata ameshatangazwa. Basi mfalme wa Shami akapanga mikakati. Oh, kama kuna mtu katika Israeli na twende tumvamie. Kumbe hawakujua ya kwamba yeye huyo nabii siye yeye mtu huyo. Elisha was not the man, there was a man. Wanapopanga mikakati yao kwenda kumvamia, kitu kinafanyika. Mstari wa 15. 15 inasema nini?
15 inasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule.
Ehe. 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 Wameuzingira mji ule.
Mtumishi wake akamwambia,
Tosha, tosha. Wamezingira mji ule. Kwani unafikiria sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuishi kwa magorofa? Hata Washami waliishi kwa magorofa, hata Israeli, hata Elia alikuwa huko juu. Thibitisho gani hiyo? Anasema kwa Kiingereza inasema the whole town ilikuwa imevamiwa na majeshi. Hauwezi expect mtu atoke nje pale chini hivi, anatoka kwa mlango kama huu, aone majeshi wamevamia town nzima ya Voi. Tuko pamoja hapo? Una expect mtu ako kwa balcony juu, ametoka hapo kwa varanda, akiangalia town hivi, anaona majeshi yamevamia kila kitu. Kitu kinachonishangaza ni huyu jamaa anayeitwa mtumishi, mfanyikazi wa nabii wa Mungu, alijua ya kwamba leo ni leo, asemaye kesho ni nani? Mwongo. Tumevamiwa na tumeisha. Akaenda akaamsha. Unajua wazee hawaamkagi haraka.
Nabii wa Mungu. Nabii, bado unalala. Hebu nabii amka, kumeharibika. Oh, iko nini mtumishi? Tumezingirwa. Soma uendelee. Tumezingirwa, tumevamiwa. Oh, mtu wa Mungu, kwisha sisi. Soma.
Inasema,
Ulikuwa 15 ukaenda 16.
mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje?
Ndiyo.
Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Kwa nini?
Elisha akaomba.
Tosha, tosha, twende pole pole ndugu. Yaani mtu wa Mungu ambaye majeshi wamemvamia wakifikiria he is the man, yeye sio huyo mtu. Hata kwa hivyo hashughuliki. In fact anaambiwa mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, tumevamiwa. Yeye anaamua anasema walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja. Ngoja kidogo, hamuoni kama Biblia imekosea? Si angesema walio pamoja na sisi ni wengi kuliko wao? Singesema hivyo? Aa. Kwa hivyo adui wa Elisha sio majeshi ya Shami. Adui aliyekuwa wa nabii wa Mungu ni wale waliokuwa na hao majeshi. Sijui kama unanipata. Wacha nikuje hivi. Kuna watu ambao tuko hapa ndani ya kanisa na tuko na wale tunawaita sworn enemies. Sworn enemies. Yaani umeapa kama ni huyo, kama tutaenda na huyo mbinguni, heri nikae. Wacha niweke vizuri hivi. Yaani kuna watu ambao umewatreat ni adui zako, ambaye hata kama mtaenda sherehe moja, heri upostpone. Sijui kama umenipata. Siku moja nilipokuwa katika kanisa fulani pale Ukambani, wamama wawili, kila mmoja kwa nafasi yake, akasema hakika tutakutembelea mpaka kwenu Bomet. Nikaambia sawa. Nikaambia mimi mwezi wa 8 likizo, niko likizo mje. Nikaambia kila mmoja wewe ukuje, wewe ukuje. Haya, tukapangana. Tukapangana na huyu nikamwambia naenda tarehe fulani. Tukapangana na huyu tutaenda tarehe fulani. Shida ni moja. Nilipoambia mmoja wao ya kwamba tutaenda na fulani, hiyo safari alipostpone na akasema sitaenda, si kwamba nachukia kwenu, lakini sitaenda. Nilijaribu juu chini, yaani mbinguni na duniani, nilijaribu kumshawishi. Alisema kama ni huyo anaenda kwetu siendi. Na kweli hakuenda, ule mwingine akaenda. Ninamaanisha nini? Kuna wale ambao umejua ni maadui kabisa, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba hawa sio adui. Huyo sio adui, adui ni yule yuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akasema walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja na hao, kumaanisha ya kwamba kumbe adui sio hawa tunaowaona. Ukiona mtu amekutusi, umeamka asubuhi amekutusi majina makubwa, adui sio yeye, adui ni yule aliye ndani yake. Na the moment unagundua ya kwamba adui sio yeye, utaenda mbele kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Elisha alipoambiwa hivyo akaomba. Nataka kunukuu hapo. Akaomba akasema, hey, unajua ni mimi, ningekuwa mimi Jona, ningesema Mungu naomba uwasambaratishe hawa adui. Hakuomba hivyo. Elisha aliomba. In fact, taabu yake haikuwa majeshi wala walio pamoja na hawa. Taabu yake ilikuwa huyu mwenye wako na yeye hapa ndani. Elisha akaomba akasema, Mungu naomba umfungulie macho mtumishi huyu aone. Mtumishi huyu baada ya hiyo ombi tu hivi, macho yakafunguka, akaona wamezingirwa na gari za moto.
Wale wako na sword na hao wako na vitu silaha kubwa kubwa, wamezingirwa. Kama wale ni 5000, walio na Elisha ni 50,000 soldiers, na wale ni 5000. Kama wale ni 10,000, hawa ni milioni. Yaani hata hakuna mahali wanakanyaga tena, wamezingira kutoka juu mpaka chini. Habari yenu. Kama ukisikia kausingizi kanakuja na hatujamaliza kumwona huyu mtu ni nani, ikemee katika jina la Yesu. Kama unasikia kausingizi kadogo, ikemee katika jina la Yesu. Na usiambie shindwe, ikemee kwa jina la Yesu. Ukiambia shindwe, itakuangalia na ikwambie shindwe. So uikemee kwa jina la Yesu hiyo usingizi. Sasa Elisha ameenda akaomba Mungu akamfungua macho. In fact, hakuna mahali amesema adui ati anawakemea ama Mungu ashukishe moto kutoka mbinguni. Soma ndugu, tuendelee pale. Soma 16.
Inasema, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Ehe. Ndiyo.
Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona.
Ndiyo. Ehe. Baada
Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona.
alafu akaona nini?
Na tazama, kile kilima kimejaa farasi
Yaani farasi wamejaa na magari ya moto
na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
yaliyomzunguka Elisha pande zote. Ninaposema wamemzunguka pande zote, inamaanisha wamemzunguka mbele, wamemzunguka nyuma, wamemzunguka kando kando, wamemzunguka juu na wamemzunguka wapi? Chini. Shida, wakati mwingi tunapoangalia shida katika dunia hii, tunatafuta mtu wa kukimbilia. We look for a man to run into. Unaanza kukimbilia kwa politicians, unaanza kwanza, unaanza na wazee wa kanisa, unaona ni kana kwamba wazee wa kanisa hawawezi. Unasema labda kuna mtu mmoja anaweza, pasta. Unamkimbilia pasta, hata pasta anakosa kuja kwako, unasema nimekuachia kanisa. Utatuachia na tutaenda mbinguni, wewe utabaki tu. Kwa nini unaacha? Ni kwa sababu hujawahi muona huyo mtu yuko. Elisha alipoomba kwa ajili ya mtumishi wake, macho akafunguka, akaanza kuona msaada. Nataka kuona asubuhi hiyo nzuri, asubuhi hiyo nzuri, eh? Yaani yule jamaa wa Elija, yule mjakazi, namuona analeta sasa kiti pale kwa balcony, anaketi, anachukua chai. Si ilikuwa ni asubuhi? Naona akikunywa chai, akianza kuona God fighting for them. Unapogundua ya kwamba kuna wengi walio upande wako, unaketi starehe, unaambia Mungu take control. Yaani hata hakuna haja ya maneno mengi. Akaketi aanze kuona Mungu akimtetea. Mungu akamtetea vipi? Mstari wa 17.
17.
Ndiyo.
Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona.
Ndiyo. Ehe. Kisha.
Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona.
Ehe. Ehe.
Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Ehe.
Na walipoteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema.
Ehe. Sasa hiyo 19 na 18 na 19 nataka sasa uianze vizuri, uisome vizuri, maana hapo nitamalizia. Nimesema mpaka 23, lakini hapo 18 na 19 ndio nataka tutamatishe, yaani ndio climax sasa. Hiyo ingine kama umesahau, usisahau hii
Wafalme wa Pili 6:18.
na 19.
Biblia inanukuu hivi: na walipomteremkia Elisha,
Ehe. Na walipomteremkia Elisha, wale wengine hawaoni magari ya moto, wanajua this is the man we are looking for, huyu ndiye mtu tunayemtafuta. Wakajua ya kwamba nyumba ndio ile, njia ndio hii, tutateremka tumushike Eliya. Walipomteremkia
Elisha, akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu.
Elisha akasema nini? Ehe. Ehe.
Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha.
Tulia kwanza.
Amen.
Yaani Mungu akaomba.
Elisha akawaambia wapige kwa upofu. Ghafla bin hu, wote wakakuwa vipofu. Sasa kuna maombi mengine ya Wakristo ambayo ni mbaya sana, mbaya tu. Yaani umenilalia pesa zangu, umenilalia pesa yako, na kuachia Mungu. Na kuachia Mungu. Kidogo nasikia ati aliepuka ajali ya bodaboda amevunjika mguu. Nilisema Mungu atanitetea. Si umeona? Hii ni Mungu tu anampiga, na bado usipolipa pesa yangu, Yesu ni mguu umevunjika. Ngoja Mungu Ati ngoja Mungu atakufanyia kitu ambaye hautasahau. Sorry, shetani ndiye atafanya, alafu unaanza kujitukuza. Elisha naye hakusema ya kwamba Mungu naomba uwavamie na moto, Mungu wapofushe kidogo ili niwaelekeze, niwaonyeshe the real man. Yuko mtu wa kuelekezwa. 19 19.
19 inasema, Elisha akawaambia,
Ndiyo Elisha akawaambia sasa,
njia hii siyo
hii sio njia.
na mji huu sio,
Ile mji mlikuwa mnakuja sio hii.
nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta.
Nifuateni mimi, taosha gari na mimi nitawaonyesha yule mtu mnayemtafuta.
Akawapeleka Samaria.
Tosha gari.
Amina.
I am not the man. This is not the city. This is not the way. Follow me, I'll show you the way. Kujeni sasa, amuoni mimi nitawaongoza. Mimi sio yule mtu mnayemtafuta. Huu si mji. Nikiwa mdogo takriban nikiwa class 3 kama sijasahau, nimezaliwa na kulelewa katika sehemu ya Burnt Forest, sehemu moja inaitwa Timboroa pale. Tukiwa wadogo tulikuwa tumezoea hiyo katown tu, kadogo tu, sio town, shopping center, inaitwa trading center. Tukaambiwa tukiwa class 3 tunapelekwa Eldoret ASK show. Ho! Tulivua nguo tukingoja hiyo siku, tukaomba pasi, tukaambia mama tupigie pasi. Vijana kijijini tulikuwa tunakaa tunaenda tukisalimiana hiyo saa 8 hatukurudi shule kwa sababu kesho tunaenda Eldoret town. Eldoret haikuwa imejengwa kama saa hii. Tukawa tunazurura. Hey, tukawa tunasema Eldoret here we come. Tulikula siku hiyo, tukaambia ndani tulale, tukasema mama, tukilala tutapitwa na gari. Maana tuliambiwa shule tunaondoka saa 1 kamili. Kutoka hapo mpaka Eldoret town ilikuwa tu 1 hour drive. So saa 1 ndio tutaondoka. Tukajaribu kukataa kulala, tukaambiwa tutachapwa, tukalazimishwa kwenda kulala. Saa 5 tumeamka, mama, kumekuwa asubuhi. Mama sasa hata ndiye ameenda kulala, tukaambiwa wacheni mchezo, hata hatujalala sisi. Tukaenda kulala. Saa 9 tumeamka, tulikataa kulala. Tukapika chai na dada zangu, tukapika chai, tukakunywa, tukavaa uniform, tukajipaka mafuta, tukaanza kungojea. Tunatoka hivi tunaangalia, hakuna dalili ya kule kupambazuka, nchi ikae nyekundu hivi. Tukakaa tunangojea kupambazuke. Tunaenda katika mji wa Eldoret, mji mkubwa. Tukangojea. Saa 11 tulipoanza kuona nchi inakaa nyekundu nyekundu, kuna dalili ya kupambazuka. Tukaanza kuaga mama, tunaenda, tunaenda, tukajaribu kuzuiliwa, hatukuweza kuzuiliwa, tukakimbia shuleni. Saa 11:30 tunasikia baridi, hatuzioni ni baridi. Tunaenda Eldoret, tunaona nchi nzuri, town nzuri ya mataa. Ngoja kidogo, tunaenda Eldoret. Hatukuwa peke yetu, wanafunzi wote tuliokuwa tukienda ASK Show Tour Eldoret tulikuwa tumefika by 5:30 am. Tukafika Eldoret. Nchi iko na magari, magari inaenda tu polepole hivi, si sana, inaenda tu polepole, lakini haikuwa na magari mengi kama ya saa hizi. Tukafurahi sana. Nikasema nimefika mji mwenyewe. This is the town, this is the city. The whole town.
Tamu nzima nilikaa nikiimba Eldoret na wenzangu. Zile bottle tops, mnanipata? Zile nini? Tuliziweka kwa muhula mzima. Unatembea naye shule, wale wadogo ambao hawakuenda unawaonyesha hii nilitoa Eldoret. Ngoja kidogo, hii haikuwa tisho. Nikamaliza darasa la 8, nikaambiwa sasa tunaenda kusoma. Ningepelekwa shule moja inaitwa sijui Utawala Academy. Tunapelekwa sasa. Tulipofika tunapita mji wa Nakuru. Ho, Nakuru here we come. Sasa siku hiyo nilikuwa nimekuwa mkubwa, nikakuwa na ungwana kidogo, tumewekwa kwa gari. Usishangae ilikuwa ni gari ya private, so tunaenda hata tukasimama town ya Nakuru. Ho, ho, Nakuru here I come. Wewe Nakuru mji wa flamingos, here I come. Nasikia ni kubwa kwa sababu ndio ilikuwa center kubwa ya Rift Valley yote, sio Eldoret, ni Nakuru. Ho, Nakuru here I come. Huu ndio mji ninatamani. Tukafika Nakuru, hatukuingia town, tukapita barabara, nikaona town nzuri sana. Kama town inametameta hivi ya Nakuru, sembuse Nairobi, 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 Nairobi. Enda kwa bahati mbaya tukapita njia ya Githunguri, ya Uplands, tukaingia Githunguri, tukaenda mpaka Ruiru. Oh, Nairobi yangu, sijafika mji nilikuwa ninatamani. As jioni hivi ninatoka hivi, ninaambiwa ile ndio Nairobi. Ninaona mataa, ninaona oh, Nairobi here I come. Siku ikafika, tukaambiwa sasa na baba, tunapelekwa jiji la Nairobi, na isitoshe tunapelekwa mpaka KICC. Ho, siku hiyo nilikuwa ninajisikia napita angani. Tukaenda tukapelekwa mpaka KICC. Sikuwa nimepitia lift, nikapita nikasikia kama mbinguni ndio hii. Haya, leo nimekanyaga, nikasikia ninapaa naelekea mbinguni. Nikafika KICC pale juu, tukashuka, tukaambiwa this is the city of Nairobi. Nikajua nimefika. Ngoja kidogo. Elisha akasema this is not the city, huu sio mji. Oh, nikaona Nairobi ni nchi ya walaghai. Mpaka siku ile nilinyang'anya viatu na nikatembea mguu nikiwa nimeshika socks kwa mkono, nikajua huu sio mji, this is not the city. Nikawa ninatamani mji ambao mwenye kuanzisha na mwenye kutengeneza ni Mungu peke yake. Eliya akasema huu si mji. Akasema njooni, njooni niwaonyeshe mtu mnayemtafuta, hii siyo njia. Akasema hii siyo njia. Watu wengi sana wanapoona ya kwamba pata matatizo ya kimwili wanaanza kukimbia. Unasikia kuna mwombaji pale birikani, kuna mwombaji pale, kuna pia mtu ambaye anaangua, unaenda anakuombea, anakupiga makofi matatu, anafanya madebe na mashirikina na vitu vyake anavikoroga. Ako na kitu kingine kinaitwa kwa Kikisii, mimi si Mkisii, inaitwa emesire. Emesira ama emesira, si wewe utauliza, nitauliza Mkale mwenzangu, inaitwa nini? Emesira, si ndio? Haya, unaenda unapatiwa emesira, unaenda unakorogea, unaanza kufunga kwa kiuno, unatafuta. Hiyo sio njia. Fuatana nami nikuonyeshe njia. Elisha akasema fuatana nami, hiyo sio njia. Kuna watu hapa saa hizi wametembea wakaanza kutafakari kutafuta wanaume, looking for a man. Unaenda anakudisappoint, unaenda huyu anakudump, huyo si mtu. Elisha akasema andamana nami, nami nitakuonyesha mtu. Ulipokuwa disappointed, nguo zikaanza kupanda, zikakaribia magoti, zikavuka magoti. Sasa hivi hata unapokuja kanisani zimepita magoti, ziko nusu ya magoti na kiuno, zinakaribia kiuno. Hiyo sio njia, hiyo sio njia. Njoo nitakuonyesha njia. Umetaabika, umetana nywele yako vizuri, umeng'ara, wanaume hawakuoni because hawako. That is not the way. Hii ndiyo njia. Umesuka sasa, umesuka, umeongeza Mount Kilimanjaro. Ulikuwa unaosha kichwa mara moja kwa siku, Mara mbili kwa siku, ukaanza kuosha mara moja kwa wiki, ukaanza kuosha mara moja kwa mwezi, ukaanza kuosha mara moja kwa miezi 3, ndio mume wako akupende, ndio upate mume. Hiyo siyo njia. Andamana nami, nitakuonyesha njia hiyo. Wewe umetaabika ukifikiria kwamba mume uliye naye mpaka unataka kumwabudu, ukasema this is the man. Yeye sio mtu huyo unayemtafuta. Siku ile utakapompata huyo wa ukweli, huyo mume wako atakapopata huyo mtu wa ukweli, anapopata the right man, utakuwa umefika nyumbani. That is not the way. Follow me, I will show you the way. Elisha akasema, nifuateni nami nitawaonyesha mji mwenyewe, nitawaonyesha njia yenyewe, nitawaonyesha yule unayemtafuta. Umekuja mapema kanisani, umekuwa ukiimba, lakini unaona mambo yako si mzuri. Hiyo siyo njia. Njoo uandamane nami, twende katika kitabu cha Mwanzo. Usisome ndugu, hakuna kitu tunasoma. Tunataka kuangalia hii ndiyo njia, tuangalie huu ndio mji, na tuangalie huyu ndiye mtu tunayemtafuta. Tembea nami katika Mwanzo, utampata huyo mtu. Anasema ya kwamba na tumuumbe mtu. Huyo mtu tunayemtafuta ndiye aliyesema na iwe nuru, kukawa nuru. Tembea nami upate katika kitabu cha Kutoka. Mtu huyu tunayemtafuta, mji wake tunayemtafuta, anasema I am who I am. Anasema mimi ndiye. Andamana nami twende katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Walawi anasema yeye ndiye aliye mtakatifu. Kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu anasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Tembea nami katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Unapofika Kumbukumbu la Torati, anasema mtu hataishi kwa mkate peke yake, bali katika neno lake. Huyu mtu tunayetaka kumtambua mpaka uishi kwa neno lake. Katika Joshua, huyu mtu anaitwa mtu wa vita, Bwana wa majeshi ndiye jina lake. Katika kitabu cha Waamuzi, kitabu cha walio Waamuzi, anaitwa jina lake Yehova Shalomu. Yehova Shalomu, yani Mungu mtetezi wangu, Mungu amani yangu, Mungu ndiye amani yangu. Ruthu naye unayempata, unapopata katika kitabu cha Ruthu, mtu huyu anaitwa Mwokozi. Wakati wa majonzi, wakati watu wanakuita uchungu ama Mara ama Naomi, unasema nimempata the man. Anaitwa the Savior, anaitwa Mwokozi. Unapotoka katika Ruthu, unaposafiri katika Biblia yako, unasonga, unampata katika kitabu cha Zaburi. Kabla ya kupata Zaburi, unapotembea katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza unampata huyu mtu anaitwa mfalme wa wafalme, na anakataa tuwe na wafalme wengine, anataka awe mfalme katika maisha yetu. Mtu huyu tunayemtafuta, unapomwangalia katika kitabu cha Ezra, anaitwa mrejeshaji. Mrejeshaji kwa Kiingereza anaitwa the restorer, mrejeshaji. Unapompata katika kitabu cha Nehemia na kitabu cha Esta, ijapokuwa unaweza kuona kwamba huoni njia, anaitwa omnipresent, yani ako katikati yako. Unapotembea na mimi katika kitabu cha Ayubu, Ayubu akamwona huyo mtu akasema, hata baada ya ngozi yangu kuisha hivi pasipo mwili nitamwona Mungu. Akamuita katika kitabu cha Ayubu, akamuita mtetezi wangu. Katika kitabu cha Ayubu, he is my redeemer, yeye ndiye mtetezi wangu. Kitabu cha Zaburi akasema yeye ndiye mchungaji mwema. Akasema Bwana ndiye mchungaji atakayenilisha katika majani mabichi, yeye ndiye mchungaji wetu. Kitabu cha Isaia, mtu huyu tunamuita a wonderful counselor, mshauri wa ajabu, Mungu mkuu. Mtu huyu katika kitabu cha Yeremia anaitwa Bwana wa wote, the God of all. Katika kitabu cha Ezekieli, yeye ndiye yule mtu aliyekuwa katikati ya the flaming rolling wheels, yaani ndiye mtu aliyekuwa katika yale magurudumu ya moto. Katika kitabu cha Danieli.
Katika Lions Den, yeye huyo akingojea Danieli atupwe ndani, amlaki wakae na yeye. Yeye huyu mtu ndiye aliyekuwa katika kitabu cha Danieli na Shadrach, Meshach na Abednego, akitangulia akaingia kwa moto. Vijana wale watatu wanaporushwa, akawa amewalaki mpaka mfalme anasema, "There is a man, the fourth one, there is a man." Huyo ndio mtu. Danieli anapoambiwa, mfalme anapoambiwa ya kwamba na malkia, yupo mtu katika ufalme wako, mfalme anasema aa, Danieli sio mtu, yuko mtu na yuko pale motoni. Ndio katika kitabu cha Danieli. Unaposoma katika kitabu cha Hosea, mtu huyu anaitwa ndiye mume wetu. Kitabu cha Amosi naye anasema ndiye rafiki wetu mtu huyu. Naye kitabu cha Amosi huyo tunampata ya kwamba ijapokuwa hatuna background kama vile Amosi alikuwa wafugaji, mtu huyu anapatikana kuwa ndiyo rafiki aliye karibu. Katika Agano Jipya unapompata katika Mathayo, jina lake mtu huyu anaitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Katika kitabu cha Marko anaitwa mwana wa Mungu. Katika kitabu nacho cha Luka anaitwa tabibu mkuu. Katika kitabu cha Yohana anaitwa neno la Mungu, na katika kitabu hicho cha Yohana anaitwa mimi niko. Kabla ya Ibrahimu, there is a man called I am. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume hakuna jina lingine walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la huyu mwanaume anayeitwa Yesu Kristo. Mwanaume huyu unapompata yeye katika kitabu cha Warumi, yeye katika Warumi 8, yeye ndiye mwombezi wetu, na bila yeye tutahukumiwa. Katika yeye hatutahukumiwa, bila yeye tutahukumiwa. Unaposafiri kitabu cha Wakorintho wa kwanza, tunaambiwa ya kwamba yeye ndiye nguvu ya Mungu. Ni upuuzi kwa Wayunani na kwa wale wanaopotea, lakini kwetu sisi tunapomwamini mtu huyu, yeye ni nguvu ya Mungu. Kitabu cha Korintho wa pili tunampata yeye akiwa mfariji, anayetufariji katika dhiki zote. Katika kitabu cha Wagalatia, yo, this is the man, huyo ndiye mtu tumesulubiwa pamoja naye, tumekufa pamoja naye na tumefufuliwa pamoja naye. Huyo ndiyo mtu tunayemtafuta, yeye tu ndiyo njia ya pekee. Kitabu cha Waefeso tunampata mtu huyu ndiye chief cornerstone, jiwe kuu la pembeni. Tunaposafiri katika kitabu cha Wafilipi, mtu huyu Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote. Hello church, I can do all things through this man called Jesus Christ. Mtu huyu katika kitabu cha Wakolosai, yeye ni yote katika yote. Katika kitabu cha Wathesalonike atashuka pamoja na mawingu na kila jicho litamwona. Atashuka na pamoja na mawingu na waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza, tutaishi na yeye milele. Katika kitabu cha Waebrania, huyu huyu yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mtu huyu tunayemtafuta ambaye ndiyo njia, katika kitabu cha Ufunuo anasema I am the Alpha and Omega. Yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho. Katika kitabu cha Ufunuo anatumalizia kusema ya kwamba naja upesi, naja upesi. Labda umekuwa ukitegemea mtu mwingine ambaye amekusumbua, ujue ya kwamba huyo sio yeye. Umekuwa ukiomba unaona hayajibiwi, huyo sio yeye. Andamana nami, twende moja kwa moja. Huyu ndiye njia, huyu ndiye jina la pekee, huyu Yesu peke yake. Ukimpata ati wewe mume wangu ananisumbua, mpelekee yeye. Wana wa Israeli walipokuwa katika hali yao ya kukaa bila kujua Washami wanapanga nini, Elisha akaona majeshi ya Washami yatakuja kumvamia. Elisha akasema, hii siyo njia, njooni nitawaonyesha njia. Akawapeleka moja kwa moja Akaambia hii sio mji mnaotafuta. Hata sisi tunapotaabika tumpelekee Mungu. Hii si njia, hiyo sio njia ya kusuluhisha. Watu wengine, wacha nishuke vizuri, watu wengine wanaposumbuliwa na ume zao, unasema utajua ya kwamba hata mimi ni mtu. Unaenda kwa waganga, mwingine unaanza kumpandikizia maneno saizi hii, unaanza kumtusi, unashika kiuno, unaanza kujipandikiza sauti. Hiyo sio njia. Njoo kwa Yesu, mpeleke huyo mume kwa Yesu. Wewe watoto umetaabika kwa shule, masomo hayaingii, unapoenda taka kusoma unastukia tu unaanza kusinzia. Hiyo sio njia, mpelekee Yesu mwenyewe. Huyo ndiye mtu. This is the man. Jemedari wa jeshi la Shami kwa jina Naaman alifikiria kwamba Elisha is the man, lakini alipoenda kuambiwa aoge akajua sio Elisha, kuna mtu mwingine. Alipotaka kupeleka zawadi, oh, mtu wa Mungu, nimepona, chukua zawadi. Akamwambia zawadi wewe chukua wewe, kwa sababu I am not the man. Huenda ukaona Jona, si mimi. Hata tutakapoomba, ninajua kuna watu wanataka kuponywa leo hapa, si mimi. There is a man, kuna mtu anayeponya kule juu mbinguni. Huyo mtu ametuandalia mji mwema, na anaposema ya kwamba ametuandalia mji mwema katika Ufunuo, he has built for us a four city square city, mji ambao umetengenezwa mraba, ambao hamna taa kwa sababu hakuna usiku, ambapo hatutakuwa tukiamka na kwenda kutafuta tuombe Mungu, tutakuwa tukienda kumsifu, maana atakuwa mbele yetu na mwana kondoo atakuwa upande wetu akitutetea. Huku hatutasema shetani shindwe, kwa sababu hakutakuwa na shetani. Shetani na watenda dhambi wote watakuwa wameharibika. This is the man, Jesus Christ. Hakuna mwingine, ni yuko mwanamume mmoja. Umetaabika, umesumbuliwa na vituko zako ambazo unazifahamu wewe mwenyewe. The man anasema anataka kuzibeba, anasema mtwike yeye, anasema njooni nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Usirudi nazo nyumbani. Jamaa mmoja mcheshi tu akawa anasema ya kwamba ati njooni nyinyi wote wenye mzigo, maana mtarudi nazo, maana hata sisi tuna zetu za kubeba. Huyo ni mcheshi, lakini this is the man. Huyu ni mwanaume anasema njooni, leteni mizigo yenu yote nami nitawapumzisha. Kwa nini urudi nazo leo nyumbani? Wewe ulio na tatizo lako, simama tu na mguu wako. Unajua ni nini unataka kumtwika huyu mtu. Usimtwike Jona, kwa hivyo usikuje mbele. Nataka umtwike huyu Yesu. Umesumbuliwa, kuna majeshi ya giza yanayokusumbua, yanakusumbua, yanakuja, unayasikia yanakusumbua. Ni wakati nilikuwa nafuata mtumishi mmoja jana, nikawa nasikia amekodishiwa hoteli tu mahali fulani, kama vile tunaweza kodishiwa watendakazi wa makambi mahoteli. Kumbe pale hoteli jamaa amefunga majini. Unalala, unastukia umefunga nyumba, lakini bagi yako iko nje na ulikuwa naye ndani. Unalala, ndugu anasema nimelala hivi, nikatukia mataa yamewashwa, nikaenda nikazima, nikashindwa kwani nilikuwa nimeasha. Akalala akatukia yamewashwa tena. Ai! Mara nyingine akasikia bagi yake ya laptop inavurutwa, akaamka, akamwita huyu mwanaume anaitwa Yesu. This is the man. Kwa kutaja Yesu tu shida zako zinaisha. This is the man. Na kama umesimama because umempata huyu mtu, mtangazie. Nakupa dakika moja, mtangazie jambo kabla hatujamuita kabisa hapa. Nataka umtangazie tu jambo, umwambie Yesu, naja mbele zako, niko tu na shida hii. Kama wewe ni mtoto unasumbuka, unashangaa kwa nini watoto wengine wanakuchokoza, ni kwa sababu walio ndani yake hawasikizani na walio ndani yako. Usiwakemee, kemea walio ndani yake, muite Yesu, atakuonyesha. Kuna wanakwaya umekuwa ukitaabika, uko na shida zako, mwambie Yesu tu, usinisikilize, mwambie Yesu, mwambie Yesu shida zako. Yesu huyu kabla ya leo hii, kabla hujatoka nje ya kanisa hili, atakuwa ametenda, kwa sababu tunamwabudu yule ambaye anaitwa yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tunamwabudu yeye Yule ambaye amesema kabla ya Abrahamu akasema hakuwa, alisema mimi niko. We are worshiping a present God. Mnong'onezie kitu, mnong'onezie kitu Mungu huyu kabla ya kuweza kuomba, ndipo utakapomjumulisha atakuwa amesikia maombi ya kilio chako. Mwambie, mwambie Yesu anayaweza yote. Mwambie tu, chukua dakika moja, mwambie mtoto, omba pale, omba, mwambie Mungu kitu. Kama hujui kuomba, mwambie Mungu, nisaidie kupita mtihani, nisaidie Mungu kubadilisha wazazi wangu. Mungu, ninakupatia mume wangu. Mungu, ninakupatia mke wangu. Baba, ninakupatia wazazi wangu, ninakupatia watoto wangu. Omba tu pale kimoyo, omba tu pale, Mungu anakusikia. Tunataka kumaliza. Unagundua ya kwamba kuna kitu kizito ambalo labda unataka pia likemewe. Inua mkono juu tunapoomba, jambo hilo likemewe. Inua mkono tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unatupenda kwa upendo wa pekee. Marafiki zetu tulio nao kumbe si wao, majirani zetu kumbe wao sio mtu tunayemtafuta, wazazi wetu kumbe sio wao, wake zetu si wao, waume zetu si wao, kumbe ni wewe Yesu. Tumekupata masaa ya mchana. Bila wewe Yesu hatutaweza lolote, bali kwako Yesu tuko washindi na zaidi ya washindi. Basi Yesu, kwa jina ulilopewa, jina lipitalo majina yote, kila ngome za pepo tunaikataa na kuilaani na kuiamuru sasa katika maisha yetu yatoke katika jina la Yesu Kristo. Ngome zote za shetani tunayaamuru mtoke katika jina la Yesu Kristo katika familia zetu. Yule ambaye amesumbuliwa na usingizi, tunalaani pepo hiyo na kuyaondoa katika jina la Yesu Kristo. Yule mtoto mwanafunzi amesumbuliwa na mapepo ya kumletea usingizi anapofanya mtihani wake, anasumbuliwa na kuumwa na kichwa, tunayakataa na kuyasambaratisha yakaondoke katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale ambao sasa hivi waliingia kanisa hili wakiumwa na vichwa, wengine na misuli na wengine na tumbo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, shuka Baba, yaondoe magonjwa hayo yote, yaondoe sasa hivi, yakapone ugonjwa huu, uvimbe huu, kichwa hiki kikapone sasa katika jina la Yesu Kristo. Amuru baraka kwa kila moja, maana njia ya pekee tumeipata na mji tunaotazamia tumeupata wa Yesu Kristo, na hata kuanzia leo hatuendi kwa mwingine, tumekukimbilia Yesu, maana umetuponya. Tunakushukuru, tunakuhimidi. Wale walio na matatizo ya familia, huenda wapendwa wao hawajaokoka, tembea sasa adhuhuri hii njema ukaweza kuwabadilisha, na wafikapo nyumbani, Baba, wape kutukuza jina lako, kwa sababu umetenda. Jitukuze, uhimidiwe milele na milele, kwa sababu umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mbarikiwe.